Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo. Kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi ni kusihi subscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Mchezo wa Yanga dhidi ya Azam ulitamatika salama katika dimba la Benjamin Mkapa, huku Yanga akikubali kichapo cha bao 2-1. Mabao ya Gibril Sillah na Feisal Salum Abdallah Feitoto yaliipa Azam pointi 3 muhimu na kuweza kuvuna alama hizo na kusogea nafasi ya pili ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, huku Yanga akiendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Katika mchezo huo kumejitokeza matukio mengi. Tumeona matukio ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa wakipata majeruhi, kwa maana Pacome Zouzoua katika kipindi cha kwanza aliumia, lakini pia na Yao Attohoula Kouassi naye alipata majeraha. Hivyo wawili hao wote walitolewa na taarifa rasmi itatoka maendeleo yao na hali zao zipoje kwa hivi sasa. Katika mchezo huo pia kuna tukio la offside. Bao la pili la Feisal Salum Abdallah Feitoto lilihusishwa na offside, hivyo mwamuzi hawakuamua kuwa ni offside, lakini jambo hili limejadiliwa sana katika mitandao ya kijamii na wachambuzi mbalimbali wamejibu juu ya ishu nzima na video ilionyesha namna Gibril Sillah nafasi aliyokuwepo. Je, alikuwa ameotea au nini hasa? Je, ilikuwa goli halali au ilikuwaje? Jemedari Saidi yeye anasema Frank Komba amedhihirisha umahiri wake, no offside, maamuzi sahihi kabisa. Ukimwangalia Kibabage utaona kweli Sillah alikuwa offside, lakini ukimwangalia mlinzi wa ndani central back Dickson Job utaona alikuwa sawasawa na Sillah. Hivyo mwamuzi msaidizi Frank Komba kuruhusu mchezo uendelee alikuwa sahihi sana. Hata ukimwangalia Komba mwenyewe alikuwa sawasawa na Jobu kuliko Kibabage, na hapo inatoa tafsiri ya kwamba Dickson Job alikuwa mlinzi wa pili wa mwisho, second last defender, kwenye offside ambayo ni sheria namba 11 inasema mchezaji wa timu inayoshambulia atahesabika kuwa yupo kwenye eneo la kuotea kama atakuwa mbele ya vitu viwili, mlinzi wa pili wa mwisho, second last defender, na mpira wenyewe, and the ball itself. Kuwa kwenye offside position sio makosa au dhambi, ila ni iwapo kama mchezaji aliye kwenye eneo la kuotea atafaidika na kitendo hicho, ataingilia mchezo au atamuingilia mpinzani. Gibril Sillah alikuwa sawasawa na Dickson Job ambaye ni mlinzi wa pili wa mwisho. Uweke ushabiki kando, utaelewa kwamba maamuzi ya Frank Komba yalikuwa sahihi. Kule mbele mpira sio tu haukutoka, lakini hata mstari wa goli haukugusa. NB Advocate Frank John Komba showed his class again on this matter. We should praise him and not otherwise. Bin Kazumari Mtipa. Au ni maneno ya Jemedari baada ya tukio la offside kujadiliwa sana katika mtandao ya kijamii kwamba Gibril Sillah alikuwa eneo la offside, hivyo Jemedari anaibuka na kusema lile ni goli halali, no offside na hamna offside yoyote ambayo ilitokea, hivyo Yanga aliadhibiwa bao halali kabisa. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kimejadiliwa sana katika mitandao ya kijamii? Je, Yanga ameonewa katika mchezo dhidi ya Azam FC au nini hasa kilitokea mpaka Dar es Salaam Young Africa kupoteza katika mchezo muhimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.